Uzuiaji rushwa na uchambuzi wa mfumo. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2022, jumla ya miradi ya maendeleo miwili yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 383 no 85 laki 354 elfu ilikaguliwa katika sekta ya afya. Lengo la ufuatiliaji huu ni kujiridhisha kama ubora wa kazi iliyofanyika inaendana na thamani ya fedha iliyotolewa na kama kuna kasoro zilizojitokeza basi ziweze kurekebishwa mapema. Katika miradi hiyo, mojawapo ya mradi ni mradi wa ujenzi wa ICU na manunuzi ya vifaa katika hospitali ya Amana vyenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 4 bilioni 4 milioni 800. Mradi huu ulikaguliwa na kuonekana na mapungufu ya kuta za majengo katika jengo hilo la ICU ambapo ukuta ulipinda na mradi kuendelea kutekelezwa nje ya muda. Hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa ni pamoja na kufanya kikao kazi na kufanya ufuatiliaji mpaka hatua ya mwisho ili malengo ya serikali yafikiwe kwa kiwango cha kuridhisha. Mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Kinyerezi wenye thamani ya shilingi milioni 500. Mradi huu ulikaguliwa na kubaini mapungufu ikiwa ni pamoja na ucheleweshwaji wa kusainiwa mkataba. Aidha, fundi ameshafika eneo la mradi na kuendelea kufanya kazi na mradi umefikia hatua ya kumwaga jamvi. Kikao kazi kinatarajiwa kufanyika ili kuweka sawa suala la mkataba. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Mindu wenye thamani ya shilingi milioni 781 laki tatu na kumi na mbili na mia tano hamsini ulifuatiliwa na kubaini mapungufu ya kutokuzingatia BOQ. Mradi huu umekaguliwa kwa kina na kupelekea kufanyika uchambuzi wa mfumo na warsha na wadau ili kuweza kuweka makubaliano ya kumaliza changamoto husika. Ofisi imefanya uchambuzi wa mfumo unaohusu ukiukaji wa taratibu na sheria zinazohusu ukusanyaji wa mapato, hali inayosababisha upotevu wa mapato katika soko la samaki Feri. Katika uchambuzi huo, mianya kadhaa ilibainika ikiwa ni pamoja na kutokuwa na usimamizi mzuri na wa kutosha katika soko husika, ajira za muda kutolewa kwa watoza ushuru ambao pia wanalipwa mishahara midogo. Aidha, kikao na wadau kilifanyika na kuweka maazimio ili kuweza kukabiliana na mapungufu hayo, ikiwa ni pamoja na kuweka CCTV kamera za kutosha, pia kuwekwa kwa monitor kwenye ofisi za walinzi ili wao wanafuatilia usalama wa soko na wanaokusanya mapato. Manispaa ya Ilala iangalie uwezekano wa kutoa ajira za kudumu kwa watoza ushuru. Utaratibu wa kuajiri watoza ushuru uwe wa wazi na matangazo yatolewe na waombaji kuchaguliwa kwa mujibu wa sheria za utumishi na kanuni zake. Maazimio haya yakitekelezwa itasaidia kuondoa upotevu mkubwa sana wa mapato katika soko la samaki Feri na kuweka namna nzuri ya kukusanya mapato. Uelimishaji umma.